Amuapisha George Masaju kuwa mwanasheria mkuu wa serikali baada ya kumteua jana na mara baada ya yeye kuapishwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hiyo ni mara ya pili kwa Masaju kuapishwa kushika wadhifa huo kufuatia Januari 2 mwaka huu kuapishwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete baada ya kumteua kushika wadhifa huo kwa mara ya kwanza kutokana na kujiuzulu kwa aliyekuwa mwanasheria wa serikali wakati huo Jaji Frederick Werema. Akizungumza na waandishi wa habari muda mchache baada ya tukio la kuapishwa lililochukua takribani dakika 1 na sekunde 7, mwanasheria mkuu huyo amejikita zaidi katika suala la amani na utangamano nchini, ambapo amesema ili kuwa na mambo hayo basi serikali itekeleze alilosema jukumu lake kubwa na la msingi ambalo ni kusimamia utekelezaji wa sheria.
Kwa naombeni sana, naombeni sana ni kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri mliofanya wakati huo, na ninyi mtakuwa mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba amani ya nchi ndio inakuwa kipaumbele, kwa sababu amani ikivurugika, hata ninyi hii kazi nzuri hamwezi kuifanya, na wananchi wana haki ya kupashwa kila kinachotokea. Kwa utakuta kwamba mambo hayatakuwa yameenda vizuri. Kwa jumla ndicho ambacho mimi ningesema kwa sasa.
Katika hatua nyingine, mwanasheria mkuu wa serikali amepingana na kauli kuwa serikali imekuwa inashindwa kesi nyingi inazofungua mahakamani kwa nyakati tofauti.
Nyingi. Kusema kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali sio sisi watu wa kukaa unajisifu. Ziko kesi za uchaguzi tumeshinda. Kwa mfano katika uchaguzi wa mwaka 2010 kulifunguliwa mashauri 34 ya kupinga matokeo ya uchaguzi. Hakuna hata kesi moja ambayo tulishinda. Kesi hizi za madai mara nyingi tunazishinda, na wewe huwezi kama unless kama una takwimu. Kesi za kikatiba unaona kila siku pale. Sasa kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba serikali hii imekuwa ikifanya vizuri sana na tunaokoa fedha nyingi sana za umma.
Wakati huo huo, Bwana Masaju amevitolea wito vyombo na waandishi wa habari kuwa na uangalifu wa namna ya kuripoti na kuandika kesi zilizoko mahakamani kwa kutotoa maoni, badala yake kuripoti ama kuandika yale yaliyosemwa na mahakama husika siku husika. Mtazamaji wa Channel 10, Rais John Magufuli leo katika siku yake ya pili ya muhula wake wa kwanza wa uongozi akiwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemwapisha rasmi George Masaju kuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania, na kama alivyosema jana tayari ameshaitisha bunge mnamo Novemba 17 na tayari ameshapendekeza jina la waziri mkuu. Utakapofika muda litawekwa bayana. Kutoka Ikulu Dar es Salaam Magogoni, Fred Mwanjala wa Channel 10.
Asante sana.